Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wassalatu wassalamu ala nabiyihi al-arabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Thumma amma ba'du. Naam, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa darsa zetu, na leo biidhnillahi tutakumbushana faida za kujitibu kwa Qur'ani, faida za kujitibu kwa Qur'ani. Lakini ni kuombe ndugu yangu mtazamaji, kama ndiyo mara yako ya kwanza unaingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare video zetu kwa ndugu, jamaa na marafiki, na Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa kila la kheri. Naam, ndugu zangu watazamaji, katika faida za kujitibu kwa Qur'ani, yani aya za Allah subhanahu wa ta'ala, majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na dua mbalimbali alizofundisha mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, wamesema wanawachuoni, faida ya kwanza, watu wengi wamepona majini, husda, uchawi kupitia kujitibu kwa Qur'ani. Hiyo ni faida ya kwanza katika faida kubwa kabisa za kujitibu kwa Qur'ani. Wanasema wanawachuoni, faida ya pili, watu wengi imani zao zimepanda. Watu wengi imani zao zimepanda baada ya matokeo mazuri ya kujitibu kwa Qur'ani. Hii ni faida ya pili, ndugu zangu watazamaji wa Mponda Media. Faida ya tatu, wanasema watu wengi kujitibu kwa Qur'ani kumewazidishia uchamungu, kwa sababu ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wa Mponda Media, yeyote anayesomewa ruqya ya kisharia lazima apewe taratibu za kiibada za kudumu nazo ambazo humzidishia uchamungu, kama kudumu na dhikiri za subhi na jioni, udhu, swala, funga, sadaka na kadhalika, taratibu ambazo humzidishia mgonjwa uchamungu. Hii ni faida ya tatu, ndugu zangu watazamaji. Faida ya nne, wanawachuoni wanasema ni kupata thawabu. Katika faida za kujitibu kwa Qur'ani, kupata thawabu, kwa vile anayejitibu kwa Qur'ani, ndugu zangu watazamaji, amefuata tiba aliyoamrisha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo atapata thawabu kwa sababu atajisomea Qur'ani kwa nia ya Allah kumuondoshea maradhi, au atasomewa kwa nia ya kumwomba Allah amuondoshee maradhi. Kwa hivyo kama atajisomea mwenyewe atapata thawabu, kadhalika kama atasomewa na mtu atapata thawabu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qaraa harfan min kitabillahi falahu hasanatun walhasanatu bi'ashri amthaliha wala aqul alifu lamu mimu harfun walakin alifu harfu wa lamu harfu wa mimu harfun. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Mwenyezi Mungu falahu hasana, anaandikiwa jema moja. Walhasanatu biashri amthaliha, na jema moja mtu akifanya anaandikiwa thawabu 10. Na Mtume anasema sisemi alif lam mim ni herufi, yani ile aya ya kwanza katika sura ya kwanza, Suratul Baqara, mtu akiisoma ambayo ina herufi tatu, alifu lam mim, hasemi Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba zile ni herufi, bali kila herufi moja pale ni thawabu 10, maanake alifu lamu mim thawabu 30. Kwa hivyo huyu anayejisomea atapata thawabu, na kama atasomewa atapata thawabu. Kwa hivyo hiyo ni faida ya nne, kupata thawabu kwa vile Anayejitibu kwa Qur'ani amefuata tiba aliyoamrisha Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndugu zangu watazamaji, kuna baadhi ya watu wengi huona ajabu kwa kutibiwa na Qur'ani. Mfano, mtu anaweza kuuliza, hivi ustadhi, mtu kusomewa Qur'ani tu anaweza kupona? Jibu ni kwamba ndugu zangu watazamaji, yawezekana, kwani Qur'ani ni dawa kama alivyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, Rajaul Ghanawiyu radhiyallahu anhu amesimulia kuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam amesema, istashfu bima hamidallahu bihi nafsahu qabla an yahmadahu khalquhu. Mtume amesema jitibuni kwa kile alichojisifia Mwenyezi Mungu mwenyewe kabla hajasifiwa na viumbe wake. Masahaba wanasema kulna ya Rasulallah, tukasema kumuuliza Mtume, wa madha ya Rasulallah, na ni kipi hicho alichojisifia Mwenyezi Mungu mwenyewe kabla hajasifiwa na viumbe wake? Qal Rasulullahi, akajibu akasema, alhamdulillahi wa qul huwa Allahu ahad. Ni Suratul Fatiha ambayo ni sura ya pili na Suratul Ikhlasi ambayo ni sura ya 112. Yani hizi ndio sura ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amejisifia mwenyewe kabla ya kusifiwa na viumbe wake. Mwisho Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akasema, fa inna, basi kwa hakika, man lam yashfihi alquranu, ambaye hakuponyeshwa na Qur'ani, fala shafahu Allahu, fala shafahu Allahu, hana ponyo tena, hana ponyo tena. Hadithi hii ndugu zanguni watazamaji, rawahu Ibn Baqil, rawahu Ibn Baqil, imepokewa na Ibn Baqil. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, Qur'ani ni dawa, Qur'ani ni ponyo kwa waumini, yani kwa mtu mwenye imani, basi Qur'ani ni dawa kwake, Qur'ani ni ponyo kwake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha katika Suratul Israi aya ya 82, anasema Mwenyezi Mungu baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin. Allah anasema na tumeteremsha katika hii Qur'ani ponyo na rehma kwa waumini. Ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minina, ponyo na rehma kwa waumini. Kadhalika katika Suratu Fusilati aya ya 44, Allah Subhanahu wa Ta'ala asema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul huwa lilladhina amanu hudan wa shifau. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia Mtume, sema huwa, hiyo Qur'ani, lilladhina amanu, kwa waumini, hudan wa shifaun, ni muongozo na ni ponyo. Kwa hivyo ndugu zanguni watazamaji, Qur'ani ni ponyo, Qur'ani ni dawa kwa waumini. Yani kwa mtu ambaye anaamini kwamba Mwenyezi Mungu yupo na anaiamini mitume ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na vitabu vya Allah bimaana ya Zaburi, Taurati, Injili na Qur'ani, na kwa mtu ambaye anawaamini malaika na kadari za Allah na siku ya Kiyama, basi Qur'ani ni ponyo kwake. Tena baadhi ya wanawachuoni wakasema Qur'ani inatibu maradhi ya kimwili na kiroho. Qur'ani inatibu maradhi ya kimwili na kiroho, bimaana hata kama una maradhi ya vidonda vya tumbo, chukua maji, yasomee alhamdu, yasomee qul huwallahu, yasomee aya za shifaun biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, kisha tia nia, mwambie Allah kupitia maji haya uniondoshe maradhi ya vidonda vya tumbo, na yawezekana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ukapona, kwa sababu Qur'ani ni ponyo kwa maradhi Ya kimwili na maradhi ya kiroho kama walivyosema baadhi ya wanawachuoni. Kwa hivyo ndugu zanguni watazamaji, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe katika watu ambao hujitibu kwa Qur'ani haswatan wanapopata maradhi na mashaka mbalimbali. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.